Jamani, jana nilipigwa na chupa. Mimi changamoto jana nilikuwa nimekaa pale kwa Mwita, nilikuwa nimekaa nimetulia naangalia nani mpira, nikashangaa jamaa akaja tu akawa na chupa sijui ya bia ile ilikuwa haijafunguliwa, anakuja pale ananizogazoga, mara ananiambia nikikukuta mitaani usitembee. Yaani mimi sasa nikawa tu kama ndio alinipiga hivi na ile chupa.
Kwa hiyo hebu twende, ndo alikupiga hivyo na hizi chupa.
Yaani chupa alirusha ile chupa. Sasa mimi nikawa nimekaa nilikuwa kama atapiga apige apige uso.
Aitaka apige uso.
Mimi nikafanya hivi. Nilipofanya hivi ndio chupa ikaja ikagonga hapa. Ilipogonga hapa.
Ulichukua RB.
Subiri. Ikaja ikagonga hapa. Ilipogonga hapa ikawa imenitoboa hapa, nyama ikawa imeachia. Kwa hiyo na huku nako ukoni ikawa imetoboa. Sasa mimi pale nikasema jamani huyu mtu bado yuko pale pale kasubari. Kama jamani huyu mtu mnamwacha mnamwangalia hapa anaondoka, unaona alivyoniumiza hivi alafu mnamwangalia. Hebu mkamateni. Ndio yule baba mwenye kile kigrosari akatoka pale kwenda kumkamata. Akakuta jamaa kashakimbia. Basi ikabidi mimi walichukua pale nipeleka ile hospitali. Fika hospitali usiku ule ule, walipoangalia mwili wangu wakasema huyu hapa haitakiwi kufanyaje? Haitakiwi kuwekewa dawa wala nini, inatakiwa ashonwe. Kwa hiyo jana ile usiku ikabidi nishonwe, kwa sababu ya hapa ni tobo, ni shimo. Huku nako ni shimo, hapa kote ni shimo. Unaona? Akasema inabidi huyu afanye nini? Ashonwe. Kwa hiyo usiku ule ule ikabidi nishonwe. Wakanidai kwamba toa shilingi elfu ngapi? 25,000. Kwa hiyo mimi nikalipia shilingi 25,000 ambayo nilikuwa nimekokota okota kwa maisha yangu. Ikabidi nipate nini? Nipate tiba. Unaona? Sasa mimi leo ikawa Jumaa, jana ikawa Ijumaa. Leo Jumamosi, akasema Jumamosi na Jumapili serikali haifunguliwi. Kwa hiyo itabidi Jumatatu ndio uende pale, sababu arabi yake iko pale, utaenda pale ulalamike. Na mimi huyu nilikuwa nimekaa pale kwake kwenye kile kigrosari, ni mjumbe. Akasema mimi sina uzuri, nimeona. Akasema mimi kama shahidi wako nimeona tukio na mpaka sasa hivi yuko hapa hapa. Huyo jamaa anaitwa Mwita.
Anaitwa nani? Mwita njoo ujitetee kabla sijakusaka.
Unaona? Unaona? Unaona?
Mwita gani anapiga mwanamke bana?
Hajanipiga mjumbe. Huyo ni mjumbe. Huyo ni mjumbe. Ndio aliyonisaidia.
Mume wako anaitwa nani?
Ndio aliyonisaidia.
Anaitwa nani mume wako?
Anaitwa Yoweri.
Yoweri yuko hapa.
Yoweri hapa hayupo, ndo alikimbia jana usiku. Unaona?
Haya, njoo uchukue namba ya OCD hapa. Njoo hapa. Mwanaume unachukua chupa unampiga mwanamke kiasi hiki jamani. Inasikitisha sana jamani. Dada mwenyewe angalia, mzuri, mrembo. Unaenda unampiga tena amenyoa kisura. Dada njoo nikuchangie hela kidogo hapa. OCD huyo mtu atafutwa haraka sana leo leo hii. Nataka ufanye biashara. Sawa, unampenda umpende? Sema ukweli. Haya, jamani tu, haya mkurugenzi ameongeza 30. Jamani, njoni tumchangie hapa hela ya mtaji. Halafu sasa kitu kimoja, si ndio? Upendeze mpaka kuonee wivu. Sawa? Hawezi kukupiga dadangu hapa. Awamu ya sita ni marufuku kupiga kina mama. Jamani, najua kina mama sio makofi tu, njoni mchongee, muongeze mke mwenzenu mtaji. Hebu hesabu shilingi ngapi hiyo? Mtaji wako shilingi ngapi? Ulianza na shilingi ngapi?